Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 14 ya mwezi wa 10 mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa. Nikukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Mimi naitwa Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Nikukumbushe, kama wewe ndo mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali ungana na familia kubwa ya Toka Zamani TV kwa kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia wahitimu VETA wawezeshwe, kuzima mwenge wa uhuru leo Bukoba, kuanza ziara Geita kesho. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika TPA yazidi kujiimarisha kukuza uchumi, habari katika ukurasa wa pili. Serikali yapongezwa amani umoja kumwenzi Nyerere, habari katika ukurasa wa tatu. Skauti 64 kukabili wanyamapori wilaya 15, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Habari Leo Ijumaa ya leo, Rais aguswa ajali iliyoua 7 familia moja, habari ni katika ukurasa wa tatu. Shein aongoza maziko ya mbunge Samia, atoa pole, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Makonda apewa siku 14 ajieleze kesi ya gari, habari ni katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Serikali ya chechemaa maadili msingi sekondari, toleo maalum la Nyerere linapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele, kufeli wakili ni kilio Afrika Mashariki. Kama unadhani kilio cha kufeli vibaya kwa wanafunzi taasisi ya mafunzo ya sheria kwa vitendo kipo Tanzania pekee, umekosea. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika Mwalimu Nyerere alivyotoka vichwani mwa Tanzania, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 17 hadi ukurasa wa 36. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Tendega afunguka uteuzi wa bunge 19 wa Chadema, habari katika ukurasa wa 3. Mahakama yampa siku 14 Makonda wasilisha utetezi, habari katika ukurasa wa 3. Walizwa mamilioni upato mtandaoni, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Gazeti hili kiandika Dodoma, idadi ya Watanzania wanaodaiwa kutapeliwa mitandaoni inazidi kuongezeka baada ya mamia wengine kudaiwa kutapeliwa katika mchezo wa upato uliokuwa wanacheza kupitia kampuni ya. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi Ijumaa ya leo. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Ijumaa ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, kumbukumbu ya Nyerere, Msekwa anika mambo ya sirini, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Shahidi amtaja Mnyika kesi ya Mdee na wenzake, habari katika ukurasa wa 3. Makonda banwa shauri la madai ya uporaji wa gari, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika wamuua baba yao wakitaka kumpora pesa nao wauawa, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili kwenye ukurasa wake wa mbele habari za michezo na burudani limeandika Simba yataka rekodi mpya CAF, habari katika ukurasa wa 32 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia aja na fursa kwa vijana nchini, serikali kutumia bilioni 100 kujenga vyuo vya VETA wilaya zote nchini, lengo ni kuongezea thamani ya kuajirika kujiajiri, habari katika ukurasa wa 4. Mahakama yampa Makonda siku 14, habari katika ukurasa wa 4. Tanzania yamaliza muda wa kuongoza vikao IMF, habari katika ukurasa wa 4. Afungwa maisha kwa kulawiti, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Majira limeandika mbunge wa 7 bunge la 12 afariki, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele Ijumaa ya leo ni DPP Biswalo, mambo magumu ni kutokana na fedha za prayer pagin, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika sakata la viti maalum Chadema, Bawacha wa mvaa John Mnyika, Tendai adai alikuwa na majina yake, Mwaifunga awekwa mtukati na Kibatala, jina la Zitto Kabwe latajwa mahakamani.
Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika Paul Makonda atakiwa kujibu tuhuma za Range Rover. Habari katika ukurasa wa 3. Ni ukatili uliokithiri, kikundi cha jiita vibebelo.com cha baka mchana kweupe. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika yaliyomo, mbunge afariki dunia. Habari katika ukurasa wa 3. Ni mbunge wa jimbo la Amani mjini Magharibi Zanzibar, Maalim Musa Hassan Musa wa Chama cha Mapinduzi CCM. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika kuni Mkavi adaiwa kuua watu 33,000. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame gazeti Tanzania Daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Ndugai achafua hewa tena, Heche Msigwa Msambatavangu, Lusinde shangazi wafunguka. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika kitanzi cha Sabaya chamfikia Makonda. Habari katika ukurasa wa 3. Katibu wa Nyerere ampopoa Kinana. Habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni viongozi wajitosa mgogoro wa ardhi Musoma. Habari katika ukurasa wa 6. Serikali kuondoa vikwazo vya nishati. Habari katika ukurasa wa 5. Na Dr. Jodevi kuisimamisha Arusha leo. Habari katika ukurasa wa 3. Tanzania Daima limeandika kina Mdee waomba tochi mahakamani. Habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa mbele wa gazeti hili ni tutaendelea kumwenzi Mwalimu Nyerere. Rais Samia asema vita dhidi ya ujinga, njaa na maradhi, kilele cha maadhimisho kufanyika leo mkoani Kagera. Habari katika ukurasa wa pili. Serikali yatoa mapendekezo mabadiliko ya tabia ya nchi. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika shaka Rais Samia kanyaga twende, chama kinaridhishwa, wananchi wanakuelewa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika mbunge afariki dunia Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima Ijumaa ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa mbele wa gazeti hili ni Rais Samia atangaza neema chuo kipya cha VETA Kagera. Chuo kitapokea wanafunzi 400 kwa wakati mmoja, ahidi kusomesha bure wanafunzi 20. Habari katika ukurasa wa 4. Jamvi la Habari limeandika Shaka sema CCM imemuelewa Rais Samia. Habari katika ukurasa wa 4. Rais Samia atuma salamu za rambirambi kifo cha mbunge. Habari katika ukurasa wa 4. Historia ya mkonge. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Vyama vya siasa kujengewa uwezo bima ya afya kwa wote. Habari katika ukurasa wa 8. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jamvi la Habari linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenyewe limeandika tajiri karudi, Mo amwaga noti kambini, mastaa wapagawa mazoezini, amaliza mechi kibabe. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Refa wapa jeuri Yanga, Nabi asema tukutane uwanjani. Ijayo Al Hilal vs Yanga, mchezo utapigwa Jumapili Oktoba 16. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Mwanaspoti Ijumaa ya leo ni Kahama mabasi wabeba ubingwa wa habari katika ukurasa wa 17. CR7 ya kubari yaishe, Kagera Sugar Ruvu Kasheshe, tetesi za usajili Ulaya, hadithi ya msala vinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ligi kuu bara leo Ijumaa ni Mbeya City vs Polisi Tanzania saa 10 kamili jioni, uwanja Sokoine Mbeya. Ligi kuu England leo Ijumaa ni Brentford vs Brighton, mchezo utapigwa saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Champion lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga inakuja kivingine, mission inawezekana, Nabi ajivisha mabomu afumua kikosi Yanga, Lomalisa Fei Toto Bangala Shoboi watajwa, Yanga kutoa Sudan kimafia na full mziki. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika Simba rasmi yampa timu Mgunda, atafutiwa kocha wa viungo Matola yupo sana, mwenyewe asema kazi bado. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika bosi Simba Yanga wamefeli kwenye usajili kafu. Agosto kutua na dege la kijeshi siku ya mechi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kapombe uso kwa uso na Yanga. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Champion Ijumaa ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti Champion linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania siku hii ya leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.